Mwana Has_Billion, rekodi zimetengenezwa, zimewekwa na kupitia Boomplay wametoa listi ya top listened musician kwa mwaka 2022, lakini kwa mwezi Julai zaidi. Listi ambayo imetolewa siku ya leo na listi ambayo inabidi uifahamu from this time around ni ya msanii namba 1 mpaka msanii namba 5 kwa kusikilizwa zaidi, lakini wametoa top 10. Mimi nitakusomea ile ambayo nimeipokea by this time around, iwe rahisi kwa upande wako pia kuweza kutambua ni nini na nini ambacho kinaendelea. Iko hivi: msanii ambaye ameongoza kwa kusikilizwa zaidi Juni Julai ni mrembo anayefahamika kwa jina la Zuchu. Lakini pia hii sio kwa mwezi Juni na Julai tu, bali ni msanii ambaye amesikilizwa zaidi 2022. Zuchu ameshika nafasi ya kwanza, na mara baada ya kuweza kushika nafasi ya kwanza, msanii aliyekuja kufuatia baadaye ni DiamondPlatnumz ambaye ameishika nafasi ya pili. Msanii ambaye amefanikiwa kuishika nafasi ya tatu naye sio mwingine ni Marioo. Marioo anaishika nafasi hiyo ya tatu akiwa msanii ambaye anasikilizwa zaidi Boomplay na kuweza kuiandika historia. Msanii mwingine ambaye amebahatika kuweza kuishika nafasi nyingine ni msanii kutokea Konde Music Worldwide ambao wamefanikiwa kuwaingiza wasanii wawili. Msanii wa kwanza ni IBRAAH, msanii wa pili ni HARMONIZE. IBRAAH akiwa ameishika nafasi ya 4, HARMONIZE akiwa ameishika nafasi ya 5, na msanii mwingine ni Mbosso ambaye ameishika nafasi ya 6. Listi ni ndefu, mimi nitamani sana kuinform kuhusiana na hiyo listi kwa namna ambavyo nimeipokea, iweze kuwa rahisi kwa namna moja ama nyingine, na wewe pia uweze kuipokea. Nitaendelea kukusogezea update nyingi iwezekanavyo kadri nitakavyokuwa nazidi kuzipokea. Endelea kwa sehemu ya Has_Billion, lakini pia una maoni gani kuhusiana na hili? Niambie kwa njia ya comment.
Watu wanashindwa kuiquote ile statement vizuri kwa sababu hicho kitu kilikuja kwangu kama question.
Okay.
Yes.
Ambalo nakumbuka liliulizwaje?
Mimi na yeye ni mzuri. Cha kwanza Rayvanny ni msanii mkubwa, ni brandi kubwa ambayo inaniongezea mimi kama video queen. No, alishawahi tu kuniambia umefanana na mama mtoto wangu basi, lakini haikuwa mada. Na baada ya kumpelekea Rayvanny alikubali pia mimi kufanya naye kazi.
Oh, ndo alikuwa approach.
I was so happy na yeye alifurahi pia kuniona. Tukasalimiana.
Mwana Has_Billion ni miongoni mwa warembo ambao wame take over kwa social media, especially Instagram, is the one you see here, Dolly. Mambo vipi?
Poa.
Fresh.
Poa kabisa.
Karembo na kapole. Why this?
Na ndo nilivyoumbwa. Yeah, ndo.
Wacha. Okay.
Yeah.
By the way, this time ume take over sana kwa social media platforms. Maybe huenda ukaufahamu hata wewe nini kimekupa umaarufu siku hizi mbili tatu.
Imekuwa ghafla sana kwangu, sikutegemea hichi ambacho kinaendelea sasa hivi, lakini nadhani ni kazi ambayo nimefanya na Rayvanny.
Rayvanny.
Yes.
Nashindwaga kabisa kulitaja lile jina. Hebu tusaidie.
Chui.
By the way, ni kazi ya video ambayo mimi nimeiona, I guess pia watu wengi wameiona, wanazibini ambao wanakutazama pia wameiona, na mrembo wangu behind the camera ameiona. Ile wakati unapata ya time ya kuweza kuitwa kwenye ile, ilikuwaje? Ni ukaribu wako na Rayvanny before ama ni nini?
Sio ukaribu mimi na Rayvanny, lakini uongozi wake walisuggest mimi kuwa kwenye video na baada ya kumpelekea Rayvanny alikubali pia mimi kufanya naye kazi.
Oh, ndo alikuwa approach. Haukuwa miongoni mwa watu ambao walipambania lile tenda.
Hapana, kwa kweli nilikuwa sina hata habari.
By the time wanakutafuta ulikuwa mazingira gani?
Ilikuwa ni asubuhi saa 12 ananipigia assistant manager wangu ananiambia amepokea simu kutoka kwa director ambaye ni Eris Mzava, kampa hiyo taarifa. So akanipa maelekezo, tukaanza preparation, tukaenda kufanya kazi.
Ile siku ilianza vizuri kabisa.
Ilianza vizuri.
Wow. Ni criteria gani ambazo ulizitumia kufanya nao, especially kwenye upande maybe wa budget na vitu vingine, management yako wakati wanazungumza nao, ni vitu gani ambavyo mliviangalia sana?
Vitu ambavyo tumeviangalia kufanya hii party.
No. Kufanya hiyo kazi.
Cha kwanza Rayvanny ni msanii mkubwa, ni brandi kubwa ambayo inaniongezea mimi kama video queen. Lakini payments pia ni kitu cha msingi kwenye kazi. So hivyo vitu ambavyo tumevizingatia.
Haukupata ugumu wewe na management yako kuhusiana na ile kazi, kwa sababu the way we see you, the way we see her baby mama, his baby mama, namzungumzia Fahyvanny, you look alike. Haukupata ugumu wowote kufanya naye kazi?
Sikupata ugumu wowote kwa sababu hii ni kazi yangu. So sehemu yoyote naweza kufanya kazi, nika play part yangu kama inavyotakiwa. Kwa hiyo ugumu au tofauti wa kufananishwa na mama mtoto wake kwangu haikuwa na tatizo kabisa.
Rayvanny ile anakuona pap, huyu hapa. Impression yako kwake ilikuwaje?
I was so happy na yeye alifurahi pia kuniona. Tukasalimiana basi tukaendelea.
Au kuuliza swala la upacha na
No, alishawahi tu kuniambia umefanana na mama mtoto wangu basi, lakini haikuwa mada.
alikwambia haikuwa mada kwako au kwake?
Yani haikuwa mada ya kuendelea kuzungumzwa, ilikuwa ni hiyo tu sentence basi. Yeah.
Nakubali. By the way, tukija kwenye uhalisia wa kabla ya kuja kwenye birthday, tukistiki kule na vitu vingine, Fahyvanny hakuwahi kuwa na tatizo na wewe kwa sababu maybe umefanana naye halafu pia unafanya
Sijui kama ana tatizo na mimi au hana tatizo na mimi, yani sifahamu chochote. Yeah, I'm just cool, ni mtu ambaye nam appreciate, namuona Instagram, nimemfollow pia namfuatilia. Yeah.
Unafuatilia au karibu wako na yeye mara baada ya hiki kitu ambacho kimejitokeza, maybe kuna kitu kimeongezeka?
Sina ukaribu naye, sina mawasiliano naye. Kwa hiyo naona tu kawaida.
No.
Yeah, sioni kama kuna tofauti.
Yaani unaona kama anavyoona mimi
I don't know, unaonaje?
kupitia Instagram.
No.
Okay.
Yeah.
For the meantime, sasa hivi tumeona ngoma imetoka, tumekuona wewe umesimama pale. By the way, nadhani huenda kuna tenda zingine zimepatikana. Maybe kuna tenda ambayo imepatikana mara baada ya ile video.
Simu ni nyingi za kazi, lakini management inaamua pia nini kifanye.
Okay.
Kwa hiyo simu za kazi zipo, mambo yapo mengi, kwa hiyo tuombe Mungu tu project zitakuja nyingi zaidi na zaidi.
Today is a day ambao ulikuwa unasherehekea. Kwa mwana Has_Billion ambaye maybe ndo umekutana hii video hapa katikati, Mrembo alikuwa anasherehekea siku yake mfanano wa kuzaliwa. Na kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanasema siku ilikuwa imeshapita, leo ndo umeamua kusherehekea. Hebu weke clear.
Siku ya tarehe yangu ya kuzaliwa ilikuwa ni Jumanne. Jumanne ni siku ya kazi. Hata ningeamua kufanya party nisingeweza kupata watu wengi kwa sababu watu wanafanya shughuli zao. So nikaamua kuipeleka mbele Jumamosi. Huu ni mwezi wa 7. Huu mwezi wote waga naonaga kama ni siku yangu ya kuzaliwa. Kwa hiyo nikaamua kuifanya leo, nikutane na watu ambao ni watu wangu wa karibu, marafiki zangu, tubadilishane mawazo, tufurahi kwa pamoja and all that.
Kuna watu ambao wanaamini ya kwamba hii party kwa ukubwa ambavyo imefanyika, huenda hata watu ambao wamekutangulia maybe kwenye game wakawa na umaarufu mkubwa, either yule yule ambaye ni baby mama wa Rayvanny ama Paula na watu wengine, huenda wasingepata idadi kubwa ya watu kama hii. How this kwako imekuwa rahisi ama ni nini ambacho kiko behind this?
Hakuna ambacho kiko behind the scene, nadhani ni upendo na watu ambao wamenizunguka. Namshukuru Mungu. Sikutegemea kupata watu wengi, lakini niliowapata ni kitu kikubwa sana. Yeah.
Okay, kwa kumalizia, kwa upande wa vitu ambavyo najua wanazibiri wanatamani sana kusikia kutoka kwako, kuna clip ambayo inasambaa sana mtandaoni sana ikizungumzia uzuri wako na wa Paula, like wewe ni mkali sana kuliko Paula. Hiyo ikoje na kweli gani?
Watu wanashindwa kuiquote ile statement vizuri kwa sababu hicho kitu kilikuja kwangu kama question.
Okay.
Yes.
Ambalo nakumbuka liliulizwaje?
Mimi na yeye ni mzuri. Sisi wote ni wazuri. Ni mrembo, ana mvuto, mimi ni mrembo na na uzuri wangu pia. Lakini when it comes kunifananisha na mtu, mimi ni mtu ambaye najikubali, najiappreciate mwenyewe.
Usisahau kusubscribe, kulike na